Kundi la watoto wadogo linahitaji ulinzi wa karibu ambalo sasa linatajwa kuathiriwa kwa vitendo vya kiukatili, baadhi ya jamii kuto kutimiza wajibu wao. Asilimia kubwa wanajikita kwenye utafutaji na kuwaacha watoto wakiwa hawana ulinzi. Dodoma FM tumezungumza na uongozi wa kituo cha kulelea watoto yatima hapa Mafichoni wilayani Kiteto.
Bado kuna swala zima la unyanyasaji wa watoto, hili ndio tunalolikwepa. Watoto wamekuwa siku hizi wakibakwa na kutendewa vitendo vya kikatili ya kijinsia. Kwa hiyo hilo tumelikaa tukaliona, tukaamua kwamba bora tuanzishe kituo ambacho watoto watakuwa wakikaa hapa tukiwalea kwa ule muda ambao wazazi watakuwa wako kwenye majukumu yao.
Kituo hichi kwa kweli kimetusaidia kuwakusanya watoto wa Kiislamu kuja hapa na kupata maadili ya dini. Pia mbali na maadili ya dini, wamepata elimu ya kuingia darasa la kwanza. Hivi sasa wako tayari kwa kuingia darasa la kwanza, wanajua kusoma KK zile tatu zote wanazifahamu.
Anyor atapala ayau shule omatara nji atii ake shule.
Wanawake wameingia katika kutafuta zaidi uchumi kwa njia moja au nyingine, na ile imechukua sehemu yao kubwa sana ya kuwadhoofisha wenyewe, kushindwa kuweka malezi ya watoto katika mazingira mazuri. Anakuwa amerudi amechoka, hana nafasi ya kuwa na yule mtoto. Hata yule mtoto kama ana changamoto na akamweleza mama kwamba nina changamoto, mama naye atakuwa na changamoto za kibiashara, atakuwa amechoka.
Kisha hapa imamu wa msikiti wa Mafichoni Majidi Athumani ameeleza namna njia wanazotumia kukabiliana na vitendo hivyo.
Ya walimu ipo, madarasa mawili yapo, lakini pia watumishi ambaye ni wapishi wale wanaopikia watoto uji wapo.
Tupate walimu wazuri na tupate kuendeleza Uislamu kwa nia nzuri kama alivyowahusisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume wetu Muhammad. Mtoto aendelezwe kufundishwa dini akiwa mtoto mdogo miaka 7 mpaka kuendelea, na tusipofanya hivyo tutakuwa tumevunja amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad.
Mpelekea mtoto kujitambua hata kwenye makuzi yake, atakuwa anajitambua kadi siku hadi siku, atakuwa anaendelea kujitambua na hatima yake atafanya vizuri.
Nikiripotia Dodoma FM kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi.